Sasa kwa mujibu wa sheria za shirikisho la soka pale nchini Hispania, La Liga, zinaweza kukupa nafasi ya kumsajili mchezaji mbadala ikiwa mchezaji wako atakuwa amepata majeraha atakayomfanya kukaa nje kwa kipindi cha zaidi ya miezi 3, kwa maana ile injury ya muda mrefu. Kwa hiyo kile ambacho watu wengi walikuwa wakielewi ni kwamba wakati klabu ya FC Barcelona ikiendelea kufikiria msimu mpya watauanza vipi, waliamua kwamba injury ya Marc-Andre ter Stegen pamoja na operation ambayo alikuwa akiifanyia recovery itaweza kumsababisha kukaa nje kwa kipindi cha zaidi ya miezi 3. Kwa hiyo akaamua kumsajili golikipa Joan Garcia kutokea katika klabu ya Espanyol pale nchini Hispania, mahasimu wakubwa kabisa wa klabu ya FC Barcelona, ili Joan Garcia akazibe pengo la golikipa namba 1 kwenye klabu ya FC Barcelona. Kwa hiyo Barcelona mara baada ya kufanya usajili huu walikuwa wanapitia wakati mgumu wa namna gani ambavyo watamsajili golikipa Joan Garcia, ukizingatia uhalisia wa matatizo ya kifedha ya klabu ya Barcelona. Unakumbuka ugumu ulipotokea pia kwenye kumsaini Dani Olmo wakati amejiunga na klabu hiyo kwa sala hilo hilo la ugumu wa kifedha. Sasa wao walikuwa wanaona njia pekee ni Marc-Andre ter Stegen yeye kusaini ripoti ya majeruhi yake, na mara baada ya kusaini hiyo ripoti ya majeruhi yake ingepelekwa La Liga na La Liga wangetoa approval ya kumsajili golikipa Joan Garcia katika mfumo.